Lecho, samahani kama una haraka hivi.
Ndiyo, wewe si unaona nimetoka shule, muda wa kutoka shule sasa hivi. Kwa njaa inaniuma, nataka niwahi nyumbani nikale.
Ah, basi samahani. Lecho, kwani mimi nikwambie mara ngapi ndo nielewe? Mimi nishakwambia nakupenda, nakuhitaji. Nielewe basi Lecho, kwani shida ni nini?
Lakini wewe si unajua kabisa mimi mwanafunzi.
Ndiyo najua, lakini mimi sitokatili ndoto zako, nitakupenda na nitakujali. Nielewe basi Lecho.
Mimi siwezi nikashikilia vitu viwili, masomo na mapenzi. Kama utanisubiri nimalize shule, sawa, mimi nitakusubiri. Nikimaliza shule tunaweza tukawa wapenzi, ila kwa sasa hivi haitawezekana.
Najua inakuwa ngumu, lakini mimi nakuahidi sitokatili ndoto zako na nitakuwa na wewe. Nitakapokuhitaji mimi nitakuvumilia tu mpaka umalize shule, na ukimaliza mimi nitakuwa na wewe kabisa rasmi. Ila kwa sasa tu basi, hata kwenye mahusiano tu ya kimapenzi, ili iwe rahisi.
Kaka, samahani, naomba unielewe, mimi ni mwanafunzi. Alafu unajua hairuhusiwi kabisa mwanafunzi. Wewe ni mwanaume. Sasa unavyonitongoza mimi unajua kabisa mimi ni mwanafunzi. Wewe huoni hiyo ni hatari? Alafu naomba jambo lingine. Kama una mada nyingine tuzungumze. Ila kama ni mada hiyo, kaka samahani, mimi ni mwanafunzi. Namheshimu sana babangu anayenisomesha. Kwa please, naomba uniache. Kama una hiari nimalize shule tuwe wapenzi. Sawa, sina jambo lingine. Kwa naomba uniachie.
Basi sawa, hamna shida.
VEVO.
Mke wangu, nadhani unakumbuka kabisa nili apply kazi, ni simu nilipokea kama nilivyokuambia, leo ndo siku ambayo nimepigiwa simu niripoti mapema zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa ghafla, nataka niondoke sasa. Nataka niondoke, kwa hiyo nakuaga mke wangu, ubaki salama kule nakoenda, najua nakuacha huku kuna ndugu zangu, kuna marafiki, kuwa makini nao pia eh. Utabaki salama tu mke wangu. Ninadhani kikubwa tutakuwa tunawasiliana.
Sawa mume wangu, Mungu akubariki. Uwe na safari njema. Hata mimi pia huko nitakuwa nakuombea. Urudi pia salama, ufanikiwe.
Basi poa. Nadhani maombi yako kabisa Mwenyezi Mungu akishapokea tayari. Nikienda kwenye interview moja kwa moja nitapita. Ah, sio. Haina no.
UCHUNGUWANDOA, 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 UCHUNGUWANDOA. Kwani kosa langu nini mpaka unanitenda hivi? Au unataka niwe chizi?
Sawa. Eh, mume wangu mambo. Poa, samahani mume wangu. Naomba uniagizie kilo 5 ya mchele. Na kilo ya nyama. Si unajua ndani hakuna chochote kile. Alafu ukizingatia hatujala. Ah, wewe basi mume wangu.
Aya.
Hello baby. Uko wapi? Njoo basi, yule boy akashaondoka. Nimekumisi. Basi sawa.
Kila lenye mwanzo lina mwisho, punguza masikitiko.
Juma.
Niambie.
Safi.
Shwari.
Mwanangu, acha utaratibu wa umbea jamaa.
Utaratibu gani?
Hivi unajua mtaani humo anakuzungumzia wewe tu jamaa langu.
Bila mbona nataka pia kujisahau hivi. Yaani mimi na wewe kwa huu mtaa ni mbea.
Kujisahau. Kujisahau.
Yaani mimi na wewe humu kwa huu mtaa nani mbea humu?
Ah, ngoja nikuache. Ukweli ndio huo jamaa.
Yaani wewe na mimi si ndio yale yale? No.
Ndio yale yale. Sikia. Sawa.
No.
Mimi naumia sana mwanangu akikuzungumzia humu mtaani. Alafu kuwa makini wewe mtoto wa kiume, sela yangu.
Ah.
Sijui unanielewa.
Boy. Bwana anaanza kunizushia na tabia ambazo sina kabisa. Maana yake yani mimi unaniona mimi ni mbea. Unanichukuliaje?
Ah, imefika huko tena jamaa.
Wewe unanichukuliaje?
Sio mimi sio kwa ugomvi jamaa. Mimi nakuelekeza.
Au unazingua bana. Sio mimi unaniambia tabia ambazo sina kabisa.
Mimi ndo nakwambia utakuja kuvalishwa dela msela wangu.
Umeanza kuzingua. Umeanza kuzingua. Yaani umeanza kunitukana kabisa sasa eti.
Amna, sio kutukana.
Sasa nivalishwe dera kivipi sasa? Ah.
Poa bana, sasa una mind nini?
Sio unaniambia mimi nivalishwe dera bana.
Si mind wala nini? Mimi nilikuwa nakuelekeza tu.
Haya bana.
Poa.
Shani chikoza kwanza.
Baadaye.
VEVO,